Tukielekea kule 001 Marekani, ni kujuze kipi ambacho kinaendelea, ikiwa ni Chris Brown ameweza kuibua mzozo mzito bwana. Karibu sana, mimi ni Sambaby na hii ni 69 Media TZ. Je, umesubscribe? Mshtue na mwana, share, comment, like kila kitu. Sasa mzozo mzito umeibuka mitandaoni kati ya aliyekuwa mpenzi wa Chris Brown, huyu ni Diamond Brown, na mwanamke anayedaiwa kuwa ni mpenzi wake wa sasa wa Chris Brown, ni Jada Wallace, wakishambuliana kwa maneno makali hadharani. Diamond ambaye pia ni mama wa mtoto wa Chris Brown aitwaye Lovely alimshutumu Chris kwa madai ya kujaribu kuharibu maisha yake. Na kupitia ujumbe wake Instagram, Diamond alidai kuwa Chris aliwahi kumtishia mpenzi wake wa sasa na hata kujaribu kumharibia uhusiano wake wa zamani. Kauli hizo zilimchochea Jada Wallace kuingilia kati na kumtetea Chris, na Jada alimshambulia Diamond kwa kusema kwamba anakimbilia mitandaoni kufichua mambo ya familia, huku akidai kuwa Diamond ndiye anayemzuia Chris kumuona mtoto wake. Sasa Diamond bwana, kupitia hili hakuweza kukaa kimya, alijibu akisema hajawahi kumzuia Chris kumuona mtoto wao, isipokuwa pale ambapo alidai Chris alifanya vurugu kwa wazazi wa rafiki wa mtoto huyo kufuatia swala la sleepover baada ya sherehe ya siku ya kuzaliwa. Katika mwendelezo wa maneno hayo, Diamond alimwambia Jada kuwa yeye ni mgeni kwenye maisha ya Chris na hana uelewa wa kina wa kinachoendelea. Lakini pia aliashiria kuwa huenda Jada ni mjamzito wa Chris na akimtaka ajikite kwenye ujauzito wake na kumwacha yeye na familia yake. Lakini jambo hili likaendelea kuwa kubwa na pana zaidi. Kwa upande wake, Chris Brown alionekana kutotaka kuhusishwa na drama hiyo, akiandika kwenye Insta story yake, "I ain't playing no internet games", yani akimaanisha hayuko tayari kujiingiza kwenye marumbano ya mitandaoni. Hayo ndio ambayo yanaendelea huko Marekani kuhusiana na hawa wapenzi wawili wa Chris Brown, yani aliyekuwa mpenzi wake Diamond Brown pamoja na mpenzi wake wa sasa Jada Wallace. Hii ni kawaida sana kwa wasanii ama watu maarufu nchini Marekani kuweza kushambuliana mitandaoni, especially ukizingatia swala zima la mahusiano ama udhalilishaji wa kijinsia ama udhalilishaji wa kingono. Hii imekuwa ni kawaida kesi kama hizi kuibuka mitandaoni kwa watu maarufu kutoka nchini Marekani. Hapa tumemzungumzia Chris Brown ambaye pia ni Baba Lovely. Kwa hivyo Chris Brown ana mengi ya kwake, japokuwa anafanya kazi nyingi nzuri na wasanii wengi wazuri, lakini pia ni msanii mkubwa ndani na nje ya Marekani. Lakini pia haya ambayo yanakuwa yanatokea, kuna wakati fulani inachafua image yake ama inachafua brand yake, na ndio maana akazungumza hivyo kwamba hayuko tayari kujiingiza kwenye malumbano ya mitandaoni na hayupo kuzingatia drama hizi mbili za hawa mama wawili, yani mama mtoto wake pamoja na mpenzi wake wa sasa ambaye ni Diamond pamoja na Jada Wallace. Nimekujuza hayo, drop comment yako hapo, ni muhimu sana, lakini kubwa zaidi subscribe, bonyeza alama ya kengele. Mimi ni Sababy ya Instagram inapatikana kwa uzuri kabisa 69 Media TZ, bila kusahau TikTok pamoja na Facebook. Namaliza hivi kwa wakati huu hapa. Ramadhani Karim na kwa rezima iliyokuwa njema.